Shoprite.
Uhali gani mtazamaji wa Global TV? Mimi naitwa Korumba Lebabas. Leo hii ikiwa ni siku ya tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2023, tukiwa tunaripoti taarifa hii kutokea katika kituo jumuishi cha utoaji haki kilichopo hapa Sekei jijini Arusha. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Lebabas. Shauri la kosa la jinai namba 80 mkwaju mwaka 2023 Jamhuri dhidi ya Izack Mnyagi ndilo ambalo tunaripoti hapa kutoka katika mahakama hii ya Hakimu Mkazi Arusha. Katika shauri hili leo hii upande wa Jamhuri umeleta kesi ambayo ilianza kuwa mtandaoni maarufu kuanzia siku ya tarehe 24 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Mitandao ya kijamii lakini pia vyombo vya habari viliripoti tukio la Izack kudaiwa kwamba alimpiga mke wake Jackline, alimtuhumu kwamba alimpiga kutokana na sababu za wivu. Kwa hiyo leo hii mahakamani shauri hili limekuja na kusajiliwa na kupewa usajili huo ambao ni kesi ya jinai namba 80 mkwaju mwaka 2023. Kilichojiri leo hii mahakamani hapa, shauri hili limetajwa kwa mara ya kwanza huku Izack akifikishwa hapa na jeshi la polisi kwa ajili ya kuja kujibu mashtaka yanayomkabili na kusikilizwa mbele ya Mheshimiwa Hakimu Jenny Edward na wakili kiongozi upande wa Jamhuri alikuwa ni Chazi Kagirwa pamoja na mawakili wengine watatu, kwa maana kwamba Jamhuri ilikuwa ina mawakili wanne, huku Izack Mnyagi ambaye yeye ndiye mshtakiwa katika shauri hili hakuwa na wakili yoyote. Katika shauri hili maelezo ya awali yaliyosomwa mahakamani hapa mbele ya hakimu Mheshimiwa Jenny Edward inaeleza kwamba siku ya tarehe 23, siku ya tukio, mwaka 2023 mwezi wa 5 majira saa 5 usiku, inaelezwa kwamba mwanamama Jackline ambaye ni mhanga akiwa nyumbani kwake alisikia honi ya gari ikiwa inapigwa nje ya geti lake maeneo ya Sombetini jijini Arusha. Baada ya honi hiyo kupigwa ya gari, akiwa anataka kuamka kwa ajili ya kwenda kufungua mlango ili akafungue geti ili anayepiga honi huyo aingie ndani, mtoto wake wa kiume alikuwa anaishi naye ndani ambaye ni mtoto wa mshtakiwa ambaye ni Izack alienda kufungua geti hilo na kumfungulia Izack. Baada hapo, maelezo yaliyosomwa mahakamani hapa yanaeleza kwamba Izack alipita sebleni ambapo alimkuta bibie Jackline na hakumsalimia, kisha akaenda chumbani. Baada ya kuelekea chumbani, Jackline inaelezwa kwamba alimfuata Izack chumbani. Baada ya kufika chumbani, mume wake huyo akamshika mkono na kumburuta hadi sebleni huku akiwa anamvuta, kisha akamsukuma na kwenda kujipigiza kwenye moja ya kiti ambacho kilikuwa pale sebleni, kisha akaanza kumpiga kwa kutumia mikono, kwa maana ya makofi, mateke na ngumi. Kama haitoshi, akachomoa mkanda wake uliokuwepo kwenye suruali na kuanza kumchapa nao sehemu mbalimbali za mwili. Hiyo kama haitoshi, mwendesha mashtaka serikali Charles Kagwira akaeleza kwamba Izack akachukua pliers na kuanza kumng'oa meno na kung'oa moja kati ya jino lililokuwepo katika kinywa cha Jackline. Maelezo mengine ambayo yalitolewa hapo, inaelezwa kwamba Jackline alipata maumivu makali sana, damu zikatoka na akawa ameumia sehemu tofauti tofauti za mwili wake hasa usoni. Baada hapo, mwendesha mashtaka Charles Kagwira akaendelea kueleza mahakama kwamba Izack akachukua simu na kumpigia mama mzazi wa Jackline ambaye ni mama yake mkwe na kumweleza kwamba aje achukue mzoga wake. Maelezo mengine ya awali yaliyosomwa na mwendesha mashtaka wa serikali Charles Kagwira anaeleza kwamba baada ya kipigo hicho na kumng'oa meno na kumpigia simu mama yake, akamchukua Jackline na kumpeleka nyumbani kwao ambapo ni maeneo ya Daraja Mbili. Baada ya kufika maeneo hayo akamwacha Jackline kisha kutoroka hadi ambapo alikuja kukamatwa siku ya tarehe 27 na jeshi la polisi maeneo ya Himo Junction, yani njia panda ya Himo mkoani Kilimanjaro. Kisha baada ya polisi kumkamata wakamleta mkoani Arusha, ndipo akafanyiwa mahojiano hadi siku ya leo amefikishwa mbele ya mahakama.
Maelezo mengine yaliyotolewa na wakili wa serikali Charles Kagwira yanaeleza kwamba kulipopambazuka, Jackline alienda kituo cha polisi na kuchukua PF3 kisha akaenda kutibiwa hospitali ambapo PF3 ilijazwa ikionyeshwa kwamba alipigwa sehemu mbalimbali ikiwemo usoni, lakini pia kung'olewa jino lake na kuvuja damu nyingi.
Baada ya maelezo hayo, hakimu anasikiliza shauri hili alimpa nafasi mshtakiwa ambaye ni Izack Mnyagi juu ya yale aliyoeleza. Je, anakubali ama la? Mnyagi akaeleza kwamba kesi hii isiendeshwe kwa miemko na taarifa ambazo zinazagaa kwenye mitandao ya kijamii, bali uweledi utawale. Mheshimiwa hakimu akamwambia kwamba Mimi sijakuambia ueleze hayo. Tuko kwenye swala linalohusiana na hichi kilichosomwa kama maelezo ya awali hapa mahakamani. Je, kuna kipi ambacho unakikubali na kipi ambacho unakikataa? Izack akaeleza kwamba yeye anachokikubali ni majina yake na kingine anachokikubali ni kwamba yeye na Jackline, Jackline ni mke wake, lakini mengine yote yaliyoelezwa kama maelezo ya awali hakubaliani nayo.
Baada ya kumaliza kusoma maelezo ya awali, wakili Kagwira alieleza mahakama kwamba upelelezi juu ya shauri hilo umekamilika na upande wa jamhuri utakuwa na mashahidi watano watakaofika mahakamani kwa ajili ya kutoa ushahidi.
Baada ya maelezo hayo, hakimu Mheshimiwa Jane Edward akaandika kwenye karatasi, kisha mwendesha mashtaka wa serikali Charles Kagwira akaiomba mahakama na kueleza kwamba wana ombi dogo ambalo wanaiomba mahakama itoe maamuzi, hasa wakipinga mshtakiwa ambaye ni Izack kupewa dhamana kwa siku ya leo. Moja ya sababu zilizotolewa na mawakili upande wa serikali ambazo nadai kwamba ni kiapo ambacho kimeapwa na afisa mpelelezi wa kituo cha Muriet OCCID wa kituo hicho, zinadai kwamba Izack asipewe dhamana kwa sababu kwanza, baada ya tukio hilo alitoroka, hivyo ilikuwa ni ngumu kumpata. Lakini cha pili, kutokana na tukio hilo la kumjeruhi na kumuumiza Jackline, kuna taharuki kwenye jamii, huenda watu wakamdhuru atakapokuwa uraiani. Na kingine kwamba amemwekea maumivu ya kudumu Jackline, ikiwemo kung'olewa meno. Katika hicho ambacho kimeelezwa baada ya hakimu kumpa nafasi Izack alidai kwamba dhamana ni haki yake na kueleza kwamba ukizingatia taaluma na kama afisa huyo wa polisi angezingatia taaluma, cha kwanza asingesema kwamba yeye alitoroka, kwa sababu yeye alihusika kuwachukua watoto na kuwapeleka nyumbani, kwa sababu alikuwa na mawasiliano na wazazi wa Jackline. Wale watoto waliozaa nao na Jackline aliwachukua na kuwapeleka nyumbani. Angekuwa ametoroka asingeweza kufanya hivyo. Lakini cha pili, hakuwahi kupatiwa wito wowote na polisi wa kuwa anaitwa au akajisalimishe, lakini aliposikia kwamba yeye anatafutwa alienda kwa viongozi wa dini hadi ambapo askari walimkuta yuko maeneo ya Himo mkoani Kilimanjaro akiwa na wachungaji watatu, hivyo hakuwa na nia ya kutoroka. Kingine kuhusu kwamba amemsababishia madhara na majeraha makubwa Jackline, alieleza kwamba kama PF3 ingeeleza ukweli, huyo Jackline alianza kuvuja damu kama ambavyo ilielezwa kwenye maelezo ya awali kuanzia siku ya tukio usiku hadi kesho yake asubuhi anapelekwa hospitali. Kama damu hizo zikopo zinaendelea kuvuja, basi angekuwa na madhara makubwa ambayo hata yeye asingekuwa anahofiwa kwamba akienda uraiani anaweza akamsababishia madhara mengine zaidi. Lakini kingine cha kueleza kwamba akirudi mtaani watu watamdhuru, Izack alieleza kwamba uweledi na taaluma ikizingatiwa, hakuna mtu yeyote ambaye anaweza akamdhuru kutokana na tukio hilo, na hakuna taharuki hiyo ambayo imeelezwa na afisa huyo wa polisi. Baada ya maelezo hayo, hakimu anasikiliza shauri hili Mheshimiwa Jane Edward aliahirisha mahakama hii na kusema kwamba itarudi baada ya muda, ilikuwa ni majira ya saa 8 hivi hadi saa 9, akadai kwamba itarudi na kutoa maamuzi hayo. Kweli saa 9 ilivyofika, mahakama ikarudi na kutoka na uamuzi ambao Mheshimiwa Jane Edward alieleza kwamba mshtakiwa kutokana na sababu ambazo zimeelezwa na upande wa jamhuri, mahakama imeamua kwamba au imeamuru kwamba ataenda magereza au hatopata dhamana kwa muda wa siku 14. Baada ya hapo mahakama itatoa masharti mapya ya dhamana juu ya shauri hilo ambalo anashtakiwa nalo. Baada ya maelezo hayo, akapewa nafasi pia mshtakiwa ya kuongea, akadai kwamba pia ana watoto ambao wanamtegemea, hivyo yeye kutokupata dhamana itakuwa ni vigumu sana kwake yeye kutekeleza majukumu kama baba. Lakini akaenda mbali zaidi na kusema hiyo taharuki inaelezwa kwamba kwenye jamii itatokea haiwezi kutokea na haipo, kwa sababu hakuna hata mtu mmoja ambaye labda amemtafuta yeye au ameenda nyumbani na kuhatarisha mazingira pale nyumbani kuonyesha kwamba kweli kwenye jamii kuna hiyo taharuki au kuna hiyo hasira ambayo inazungumzwa na polisi. Baada ya maelezo hayo, hakimu akaeleza kwamba yeye hajamzuia dhamana, lakini ameeleza baada ya siku 14 mahakama itatoa masharti ya dhamana na sio kwamba amezuiwa kupata dhamana. Baada ya maelezo hayo, kesi hii ikaahirishwa hadi siku ya tarehe 13 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Babas. Izack leo hii anaenda kulala magereza na kutumikia hizo siku 14 kwa sababu amekosa dhamana. Kwa heri.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara.
Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.